Namba 2.
Isha Boy, Bright TZ, Highlands FM.
Bright TZ, Dasupermodo.
2018 Highlands FM, chaguo lako.
Namba 2.
Oh yes, inakuwa ni mpango kinoma noma. Nafasi ya pili hiyo hapo, jamaa anaitwa Masoso, ni mshikaji pia ambaye anawakilisha vizuri kinoma noma. Nazungumzia kwenye mkoa wake Green City Mbeya. Mzigo unaitwa Kuliko. Of course ni track pia ambazo zimekuwa na request nyingi nyingi sana, ndio maana imeweza kushika nafasi ya pili na vitu kama hizo hapo. So inatufikisha dakika ya pili na ni saa 6. So ilikuwa ni top 10 ya nyanda za juu kusini. Mimi naamini kwamba bado ngoma moja tu ambayo bado hapa time hatujaweza kuicheza na kupele list yangu yote toka show imeanza mpaka hapa time ambapo tumeweza kufikia, ambapo inabidi tuweke nukta na vitu kama hizo hapo. Of course bonus track tulicheza ngoma ya mtu mzima Look Funny Pasa amemshikisha Bright TZ, ngoma inaitwa Nanjela, ilikuwa kama bonus track zawadi ambayo nimeweza kuzawadia wewe msikilizaji ambao hapa time kuna sikiza radio, nazungumzia 92.5 Mbeya Highlands FM, chaguo lako, sehemu pekee ambapo huwezi kupata burudani kama hii hapa na vitu kama hizo hapo. Nafasi ya 10 ilikuwa ni ngoma ya mtu mzima Selementari, ngoma inaitwa Side Chick. Nafasi ya 9 ilikuwa ni Oz Business, ngoma inaitwa Mbeya City. Nafasi ya 8 ilikuwa ni Spray Ring, ngoma inaitwa Kipepeo. Nafasi ya 7 alikuwa ni Ivan, ngoma inaitwa Kijijini. Nafasi ya 6 ni Kalimo, ngoma ilikuwa inaitwa Kicheko. Nafasi ya 5 Breeze Love, ngoma inaitwa Nimtaje. Nafasi ya 4 Voice Rider, ngoma inaitwa Coming Home. Lakini pia mwandani kuna mshikaji ambaye ameweza kupewa korabo anaitwa Zaxi for Real. Nafasi ya 3 alikuwa ni Battle Kinyunyu Beat, okay, kutoka Makambako Tanzania, Mr Quality, ngoma inaitwa Tunaendana. Nafasi ya pili ndio hiyo ambayo imetoka kusikika so time nyingi, jamani inaitwa Masoso, ngoma inaitwa Kuliko. Nafasi ya kwanza today inaenda kwa mshikaji anaitwa Kimi, ngoma inaitwa Kizunguzungu. Producer pia ambaye ameweza kufanya mchakato wa hii hapa track anaitwa Razo Beats kutoka studio za Truth Records. So inakuwa ni mpango kinoma, na nikwambie kwamba kichupa cha hii hapa ngoma kimeachiwa siku ya jana, Kizunguzungu. Kama bado ya kicheke, kuingia YouTube andika Kimi Kizunguzungu, utaweza kujionea vile ambavyo mshikaji ameweza kuumiza. Director pia ambaye ameweza kufanya vizuri anaitwa Director Florian, inakuwa ni mzuki ile mbaya, ilikuwa hatari kinoma noma. Lakini ishara kwa nyinyi nyote ambao mlikuwa mnasikiza radio kutoka sehemu tofauti tofauti, kumzungumzia Sara, Joyce, Neema pia Mnyema, Alexia, okay, lakini kuna mmoja anaitwa Frankie, kuna jamaa anaitwa Mendez, kuna Moses pia na Wanyamwezi kibao ambao walikuwa wanasikiza radio hapa time. Inakuwa ni mpango kinoma noma. Napita na SMS chache, tunapita na SMS moja ambayo inabidi tufunge nayo dirisha zima la top 10 nyanda za juu kusini. Anasema iko poa sana, naomba nipigie chat ya kwanza hivi by Maureen kutoka pale, Maureen toka Ilemi pale. Yeah, inaenda muziki pia. Alisema naomba Kizunguzungu iwe ngoma ya Kimi ya kwanza. Da, asa jenimbea naitwa nani? Anasema naitwaga Grevance Mwaluli Masoso, kubwa kuliko namba 1. Basi sasa namba 2 bana. Itakuwa ni mpango dakika ni ya 4, na unaweza kunigusa pia kupitia Twitter kama Bright Dasupermodo na Facebook ya na Instagram natumia Dasupermodo underscore. Kupitia akaunti yangu ya Facebook natumia Bright Dasupermodo. So mimi najua ujanja wote nitakapokuwa naingia Instagram mmeshani follow kinoma noma ili kuwa update kama vile ambavyo mimi nipo update. Usikubali kuwa updated bana, inakuwa inachosha ile mbaya. Fresh kwa ninyi nyote ambao tayari mmeshani follow kupitia Instagram na ambao mmeshani check kupitia Twitter yangu, inakuwa ni mzuka. Lakini pia kuna wale ambao